Kwa kifupi, GB 64 tunaomba mwachie.
Wamwachie.
GB 64 tunaomba mwachie. Kwa sababu 95% GB 64 anajua ukweli ndani ya Simba Sports Club, tofauti na sisi. GB 64 kashakaa na Ahmed Ally, kashakula chakula kimoja, washakunywa chai pamoja, wanajuana.
Moja. Wamwachie.
Tunaomba GB 64 aachiwe kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa nini nimesema hivyo? GB 64 hana kosa. Kwa sababu ukikalculate GB 64 ndio mtu pekee aliyeweza kutuhamasisha achana kwamba kuja uwanjani na roho ngumu.
Mtani endelea.
GB 64 aliweka yale maneno kwa sababu aishaona Simba tumepoteana. Tunakujaje uwanjani? Lazima tuwekee nini inaitwa ile kwa Kiingereza?
Msahau.
Umesahau?
Kuachana yote unatakiwa tufanye kitu kimoja. Unajua? Kwanza wamsamee GB 64 hata kama labda kuna kosa.
Sio amsamee, wamtoe.
Subiri, nisikiliza.
Moja kwa moja pointi hiyo tu
Wamtoe.
Waende wakamtoe, japo
atolewe.
Ndio.
kaikosa dabi waende wakamtoe. Alafu kingine viongozi wetu unajua wanataka sisi tudhalilike.
Wanazembea.
Wanataka wani wanafanya kazi ya mpira alafu wanafanya kazi na shughuli zao nyingine. Wanatudhalilisha. Sisi huko mtaani sisi tunajulikana ni mashabiki, tunaumia.
Nilishawaambia
Kwani viongozi ndio wanaocheza
quality itaamua.
Mpira ni uongozi.
Mmepasuka kwa quality.
Ila ni uongozi.
Quality.
Mpira ni uongozi. Uongozi ukifanya kazi yake vizuri, lazima wachezaji watakuwa na quality.
Kwani wewe hujamuuliza? Kwa nini unasema uongozi?
Utaenda kuchukua mchezaji mwenye maana, utaenda kuchukua mchezaji ambaye ana quality. Wachezaji wenye nguvu.
Uongozi wa Simba ni wabovu.
Unaenda kuchukulia wachezaji kucheza dakika 80.
Uongozi wa Simba ni wabovu, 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 wabovu.
Tunaumia sisi, sisi ndo mashabiki, sisi ndo wenye timu.
Uongozi wa Simba ni wabovu, wabovu. Leo si tunalia, wao wanafurahi.
Zingua. Simba anazingua.
Haya, kwa nini?
Pacome hayupo na tumefungwa. Na wanaweza uwanjani wakaeka under 20 na tukafungwa.
Wai tufungwe? Wai tufungwe sasa?
Wanatudhalilisha.
Wanatudhalilisha. Viongozi wa Simba ni wazembe, wazembe, wazembe. Bora wote tuendelee kaputu.
Wabadilike.
nini kifanyike?
Nini kifanyike? Umeona leo tumefungiwa geti.
Uongozi kama pale.
Hauruhusiwi kwenda mwandishi habari, hauruhusiwi kwenda mshabiki. Maana hiyo sheria nchi hii, Samia Suluhu Hassan hawezi kuruhusu vitu vya kijinga hivi vya kipumbavu. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kuruhusu vitu vya kijinga kijinga. Kwa nini? Sisi tunaumia. We mwandishi upati njia kwenda huko. Mimi mshabiki sipati njia kwenda huko. Aya, napataje uhuru wa kumsema kiongozi wangu sasa?
Yaani in short timu yetu si ilipofikia.
Ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu.
Mbovu pita kiasi.
Mbovu kwanzia sasa hivi.
Nazungumza mbovu kwa sababu tunatafuta sisi ushindi, hatuwezi kupata.
Kwa sasa hivi.
Tunaenda kushinda na nani? Sikia kwanza.
Sasa hivi timu ni mbovu.
Tunaenda kushinda kwenye timu gani sisi?
Mbovu, mbovu, mbovu.
EF katufunga. Mechi ya 5 mfululizo, ubingwa upi? Ubingwa upi?
Ubingwa nani?
NBC, NBC.
Ubingwa nani?
Yaani kama tunataka ubingwa NBC, tuende tukaeke foleni benki tuchukue kadi zile.
Wa nani? Ndio.
Sio kombe la NBC. Kadi tukachukue tukasajili kadi.
Kwa nini?
Bwana.
Sio kombe.